Wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Khamis amewataka wasimamizi wa zoezi la kampeni ya chanjo ya polio awamu ya tatu kushirikiana na masheha wa shehia wanazotoa chanjo hizo ili kuhakikisha kila mtoto anayestahiki anapatiwa matone ya chanjo hiyo. Wito huo ameutoa wakati akizungumza na masheha na wasimamizi wa utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanaotarajiwa kupatiwa chanjo hiyo yenye lengo la kumkinga na ugonjwa huo wa kupooza. Amesema masheha wamekuwa na ushawishi mkubwa katika kuhakikisha wananchi wanatoa ushirikiano wakati wa utoaji wa chanjo hiyo, hivyo ni vyema kushirikiana kwa pamoja ili lengo la serikali la kuwapatia chanjo kila mtoto aliye chini ya miaka 5 lafanikiwa.
Kwa hiyo mimi ninachowaomba, ninachowasihi ni kwenda kushirikiana kwenye hili zoezi. Masheha wanahusika kwa 100%. Wao hawatoi dawa, wao hawatoi chanjo, lakini wao ndio wanaowale watu. Na tukiona pahala hapajaenda vizuri, tunarudia, si tunakubaliana, tunatoa taarifa kwa wizara. Shehia hii kwenye kituo chao hiki tumeona mwamko haukuwa vizuri, tunafanya kwa kutumia resources nyingine na mechanism nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana masheha na nyie mtoe mashirikiano kwa hawa watu. Nyie ndo mnaowajua watu huko wakorofi, na wakati mwingine mnasema sa huyu wa kawaida DC huyu kila kitu yeye anapinga. Wapo eti ikija chanjo ya corona ataipinga, ikija ya surua atapinga, ikija ya polio ataipinga.
Masheha na wasimamizi wa kampeni ya chanjo ya polio awamu ya tatu wamewaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa kuwapatia chanjo watoto kutokana na maradhi hayo ya polio kuathiri nchi za jirani.
Ushauri wangu mimi kama sheha, na shauri watu wote ambao wanakuja katika sheha zetu kwa ajili ya kufanya mazoezi ya chanjo, ya sensa au ya takwimu zozote, tushirikiane na masheha ili kulifanikisha zoezi letu kwa uhalisia.
Katika zoezi hili tunaahidi kwamba tutashirikiana 100% na masheha kwa sababu wao ndio wahusika katika yale maeneo ambayo tunaenda kutoa hiyo chanjo. Tukifanya hivyo kwa pamoja tutafikia lengo la kuweza kufikia idadi ambayo tumetakiwa tuweze kuichanja katika wilaya yetu.
Kuna majumbani wazazi wanakuambia watoto hawamo, pengine wamo, wanakuficha. Kama hivyo machuoni, skuli ukienda sema ndio wazazi wao hamjapata taarifa. Kwa hiyo tunaogopa kwa watoto wapo haya matone kwa sababu hatujui itakuwaje. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto, lakini alhamdulillah.
Wakati huo huo, Daktari Dhamana wa wilaya ya Magharibi B Dr. Mariam Hamdu Halfan ametembelea shehia mbalimbali katika wilaya hiyo kuangalia zoezi la utoaji wa chanjo kwa watoto na kusema kuwa zoezi linaendelea vizuri licha ya watoto wengi kuwepo madrasa, jambo ambalo limewalazimu kuwafata huko kuwapatia chanjo hiyo.
Wilaya yetu ya Magharibi B ikiwa ni moja ya wilaya ambazo linaendeleza zoezi hili la chanjo ya raundi ya tatu ya polio kuwalinda watoto na magonjwa maradhi ya kupooza, ipo katika utaratibu mzima wa kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kiukamilifu, na mimi ikiwa ni msimamizi mkuu wa wilaya kwa mambo ya afya, nipo katika kutembelea vituo vyangu vinavyotoa huduma hii ya afya. Huduma hii inatoka kwa nyumba kwa nyumba, kwa hiyo nahakikisha kwamba watoto wote wanapatiwa hii chanjo kwa uhakika kwa kukagua nyumba ambazo zimepitiwa kwa kuchanjwa. Na kwa leo nishatembelea takriban vituo 6 kwa kanda hii ya Magogoni, Magrisi, Mambo Sasa, na sasa hivi nipo katika madrasa hii Mambo Sasa hapa. Nahakikisha kwamba watoto walipo tuliwakosa majumbani tumewakuta hapa asubuhi, walikuwepo katika mashule, basi wanapatiwa ile chanjo. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tuzidishe ushirikiano. Kwanza tunawapongeza na kuwashukuru kwa ushirikiano mzuri kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawatoa huko waliko na tunafata hizi chanjo kwa ushirikiano mkubwa kwa kuwanusuru watoto wetu.
Kampeni ya awamu ya tatu ya utoaji wa matone ya chanjo ya polio kwa watoto waliozaliwa hadi miaka 5 imeanza tarehe mosi hadi tarehe 9 Septemba nchi nzima.